Crispin Hauli amezungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kuhusu mchezo wa Jumamosi iliyopita kubwa, wakitambiana kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itakayochezwa Julai 25 mkoani Kigoma.
Mara baada ya Julai 3 kuhitimika kwa staili ya aina yake, kwa namna ile ambayo wengi mlishuhudia kupitia Azam TV. Yote kwa yote, akili za mashabiki hawaangalii nini kinakuja kwenye mechi za mwisho mwisho za ligi kuu, wanaangalia safari ya Kigoma. Kigoma kutakuwa kuna nini? Fainali yenyewe ya kombe la shirikisho la Azam, ambapo Young Africans na Simba wanakwenda kukutana tena, kwenda kukata mzizi wa fitna, kuondoa ubishi. Ile Julai 3 watu wanaisahau, sasa wanawaza Julai 25. Mashabiki maeneo ya Keko Furniture hapa mkabala kabisa na Keko Magurumbasi, wao wanasemaje kuelekea mtanange huo? Tuanze kuzungumza nao, labda tuwasikie mashabiki. Bwana, nasikia mnajiuliza kwamba mnakwenda kulipa kisasi tarehe 25.
Sio kujiuliza, sisi kombe la kwetu. Walikula nne na wanaenda kula nne zingine.
Nne walikula wapi?
Walikula hapa Taifa. FA. Ile kombe la kwetu, ile finali ya FA. Ile finali ya FA. Sio kombe la ligi ya mzunguko. Ile finali ya FA. Tumemuondoa Zanzibar, tumemuondoa Azamu, anakuja yeye. Ubingwa hapa tumeshachukua, tunaenda kuchukua ubingwa kule.
Tarehe 25 tayari tuna ubingwa. Kila timu ina malengo ya msimu. Wao malengo yao msimu ni kumfunga mtani, wanaishi hapo.
Wote wageni kule Kigoma. Nakwambia wote mnaenda kwa wageni Kigoma kule.
Sisi hatuna ugeni wala wenyeji. Nakwambia hivi, malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa. Malengo ya Yanga utoporo, wamfunge Simba, wanaishia hapo. Sijui unanielewa vizuri.
Na maana akimfunga tena Simba, kwa maana wanavyohitaji kumfunga Simba, wanachukua ubingwa basi.
Haitokei, sahau maishani mwako, haitotokea. Kuna kombe mezani pale.
Yanga wako wapi? Yanga wako wapi?
Wako wapi?
Sogea hapa. Bana, mbona umeficha jezi kwanza?
Yanga. Yani si hii jezi imeficha kwa sababu jezi
Toa jezi, toa jezi, toa jezi.
Fungua jezi wewe, mbona unaogopa?
ipo hii hapa. Jezi ipo.
Fungua jezi, mbona unaogopa?
Hii hapa.
Fungua jezi, mbona unaogopa?
Hii hapa jezi.
Yanga gani unakuwa mwoga?
Basi inatosha.
Jezi natosha.
Haya, hebu unaitwa nani ndugu yangu?
Brother, mimi naitwa Omari bwana. Niko ndani ya Keko Machungwa.
Bwana, wanawasubiri tarehe 25 Simba.
Yaani si bwana, hawa jamaa hatuwaogopi wala nini, isipokuwa tarehe Kigoma huko ndio tunaenda kuua kila kitu. Kama tulipoteza kule tunaenda kuua mara mbili. Kama goli kuwa moja basi huenda itapigwa tano, kwa sababu Simba wao wanajivunia kama magoli ya kupewa, ila sisi tunacheza mpira wa akili.
Tumepiga Zanzibar, tukapiga Dar es Salaam, Kigoma tunaenda kumaliza kabisa.
Uhakika mnaotoa wapi huu jamani?
Eh? Tuna uhakika ile ndio Yanga Afrika. Ukisikia uhuru wa nchi hii umepatikana Yanga Afrika, ndio sisi wananchi.
Yes, kajitapa hivyo, lakini sina uhakika wa kuwafunga kule. Wametufunga pale, tumewachia goma limebalance.
Mlizidiwa mmewaachia?
Eh? Wale tumewachia goma limebalance. Goma limebalance, lakini kule naenda kuchukua kombe letu. Wao wamefurahia kutufunga sisi, afu bingwa tunachukua sisi.
Huyo ndo kawatikisa wewe.
Huyu aje aseme na Kigoma. Aje na Kigoma kule. Aje na Kigoma huyu yeye.
Mzee Mpili aliwachinja Simba hapa.
Basi na sisi tutamchinja
Anasujudu hapo, anafanya nini?
Sisi tunachoomba Haji Manara yeye asiongee kama alivyoongea mwenzangu, mshabiki mwenzangu. Asiongee, atuachie shughuli sisi mashabiki. Sisi ndio tunaongea. Haji Manara wewe tulia, kazi tunaenda Kigoma. Yeye mzee Mpili kasema natangulia Kigoma. Sasa atangulie, sisi tunakuja na bora wapande ndege. Wakija kwa treni kazi wanayo.
Bana, ni tambo za mashabiki maeneo haya ya Keko wakizungumza ya kwao kuhusiana na kuelekea tarehe 25 mtanange wa watani wa jadi, kwa maana ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam baina ya Simba na Young Africans, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 25 hiyo Julai katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Langu jina Crispin Malangu Hauli wa Azam Sports.